Mũrĩ o gũkũ? Inyuĩ andũ a Kĩrĩnyaga mũtiendaga itherũ. Gĩtiguo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, mimi unajua kawaida yangu siongei sana, lakini mimi nataka kukushukuru sana tena sana tena sana kwa sababu ya maendeleo ambayo umetuletea sisi kama watu wa Kirinyaga. Leo tuko hapa kwa sababu ya hapa tunapaita sisi huku nyumbani tunasemanga Ahiti Ndomba. Hii Ahiti Ndomba imetusaidia sana hata sisi watu wa Kirinyaga. Mbegu hata ile sisi tunapea ng'ombe zetu tunakuja kuchukua hapa. Kwa hivyo sio tu za mbuzi, pia za ng'ombe. Hizo ng'ombe zetu, Your Excellency, nikichaguliwa zilikuwa na maziwa 2.5 liters per day. Kulingana na hii kazi ambayo inaendelea huku Ahiti Ndomba na kushirikiana na kule Nairobi na kazi ya serikali yako, tumepata mbegu, tumepatia every household. Na sasa ng'ombe zetu zimefikisha maziwa lita 5 kwenda lita 7.5. Haunega. Tuthie na mbere ũguo. Na sasa tumeanza miradi ingine, Your Excellency. Pia tumeanza kufunza wakulima wetu maneno ya kukuza mbuzi za maziwa, kwa sababu tusikakue tumekaa tu pande moja, si ndio? Na nikushukuru kwa sababu ya kukubali kujenga hii mradi hapa Kirinyaga, huku Ahiti Ndomba, na ina serve sio tu Kenya mzima but hata East African region. Asante sana Rais. Mimi nataka tu kukuomba kitu moja kwa sababu ya hapa. Your Excellency, hii barabara ukitoka hivi kama tunaenda Kagio utaona lami kutoka pale Kibugi imeishia hapo. Ukiongeza hiyo lami kutoka hapo Kibugi kuja mpaka hapa iende mpaka ile njia ya kwenda Meru, sisi tutashukuru. Kanate andũ aitũ, tuwekewe hiyo lami. Mimi ni kushukuru Rais. Hapa Kimbimbi umetuongezea soko. Mimi kwa serikali ya county tumejenga soko 18 na pesa za county. Wera ni oraria kana doraria? Ni oraria kana doraria? Tanyonia inajara kama wera unafanya kazi. Unaona wanasema kazi inafanyika. Lakini Mheshimiwa Rais ameniongezea soko zingine 7. Kuna hapa kwenu Nyangate soko ya Kutus tunaipandisha pia iwe ya gorofa. Na asante sana Mheshimiwa Rais. Pia Kimbimbi kuna soko. Pia kule tunaenda sasa Kagio kuna soko, kuna soko Kibingoti, kuna ile ya Mukarara. Na pia tuna zingine ambazo tumeongezewa. Tunaweza sema sisi kama watu wa Kirinyaga ati tutatoka kwa serikali tuende upande wa upinzani. Ate mume thirikari ne muthie opposition. Bara ici tũgerutĩte kũ? Thoko icio nĩ mũkĩrĩ nacio? Nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ tũthiĩ opposition? Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, tugaga ona mũndũ mũũgĩ ndarĩ mũhere wa andũ ĩ, ndarĩ mũhere wa ũhoro. Mũndũ wĩna maitho nĩ areka atĩa? Na wĩna matũ nĩ areka atĩa? Nĩ araigua. Yani mtu ambaye anaelewa. Angalia dunia jamani. Mimi tulikuwa tunangojea hii safari ya Mount Kenya, na mimi nilikuwa nimeambia rais, wacha nikwambie, Mount Kenya lazima lazima utembee, kwa sababu usipokuja watu wengine wanadhani ya kwamba hauna ground. Mimi nakwambia tulifungulia tu Facebook hivi, tukasema ai, huko ni Laikipia, tukasema wacha tuone Nyeri kutaenda vipi. Nikaambia watu wangu, hebu angalieni runinga, msiniangushe na omothe mutinagoithia andũ aitũ, si ndio? Mimi nataka kusema nawashukuru sana, tuendelee kushirikiana na rais, tushirikiane na serikali kubwa, tulete maendeleo na maneno ya uchaguzi ya 2027. Ye mwenyewe amesema tutaangalia kazi yenye amefanya, kama itakuwa wera warie, tunajua atakuwa na express, si ndio?
Si ndio? Mumekubaliana? Wangapi wanasema tuendelee kushirikiana na rais? Congratulations kwa mkono. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa asante. Wapi nduru ya minji minji? Ngoja kidogo. Wait, ngoja kidogo. Ngoja wewe mheshimiwa, you are next. Before you come, allow me, Your Excellency, let me introduce the ministers and PSs. They are not talking. Ndio tumalize haraka tafadhali. Huyu mama anaitwa Mercy Wanjau, Secretary to the Cabinet. Ni msichana wetu kutoka hapa. Huyu ni waziri wa utalii na mambo ya wanyamapori, anaitwa Rebecca Miano. Asanteni sana. Thank you very much.